Bana Diego, habari za wakati huu kaka?
Ya, njema, njema. Tuko vizuri.
Bana, tumeshuhudia kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu, kikao kizito kati ya bodi ya ligi na Young Africans kuelekea mchezo nambari 184, mchezo ambao ulitakiwa kupigwa tarehe 8 lakini uliotambaa mpaka tarehe 15.
Ndio.
Lakini baada ya hapo ndio mambo na mijadala imekuwa mingi kweli kweli.
Ndio.
Yanga wametoa mapendekezo yao manne ili waweze kucheza huo mchezo. Binafsi kwenye kile ambacho Yanga wamekipendekeza, wewe una nini ama una lipi la kulizungumzia?
Kwanza karibu sana. Karibu sana. Tuko hapa tunapiga jaramba na moja kwa moja tukienda kwenye lililoko mezani, bado tunaendelea na mpira wetu ambao kila siku hatuchoki kuujenga kwa kuzungumza, kushauri na hata kutoa hoja ambazo kwa namna moja ama nyingine zimeshiriki kusaidia soka letu kupiga hatua.
Yes. Okay.
Binafsi mpaka sasa hivi sioni sababu kwa nini bodi pamoja na Young Africans wanazunguka zunguka. Young Africans wamenyooka sana.
Yeah.
Wamenyooka kwa misingi ipi? Msimamo wao wa awali waliokuwa nao awali mpaka leo hii ni ule ule.
Ndio.
Kile walichokizingatia awali tangu tarehe 8 ya mwezi wa 3 mpaka leo hii ni kile kile. Hawajabadilika, hawajapunguza wala kuongeza. Bodi ya ligi wanajua ambacho Young Africans wanakihitaji muda mrefu. Yaani kabla ya kikao tayari wanakifahamu kwa sababu walishawasilishiwa kwa barua na hata CEO wa bodi ya ligi amekiri hivyo. Kwa nini isingekuwa kikao cha kuja kutoa suluhisho sasa? Kuja kutoa ufumbuzi?
Okay.
Yaani kwa nini kimeenda kuwa kikao cha majadiliano tena siku chache kuelekea mechi? Tuseme mechi iko pale pale.
Yeah.
Leo ni tarehe 9 Kama siku 6 kuelekea mechi, kwamba Yanga arudi uwanjani kwenda kujiandaa kwa ajili ya dabi.
Yeah.
No, basically sioni Yanga wakienda kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu bado huo muafaka ambao Young Africans wanaohitaji haujapatikana.
Haujapatikana, yes.
Yes. Leo hii nimemsikiliza Arafat, makamu wa rais wa klabu ya Young Africans, amezungumza, yani amenyooka.
Ndio.
Amekuwa so direct. Yanga oye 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 oye.
Oye.
Bwana sisi tumeenda kuwazungumzia yale mlio tutuma.
Tumezungumza, yes.
Young Africans wamekuwa wakifanya vikao vya wazee ndani wanazungumza. Kwa Young Africans wameenda kurejesha yale yale ambayo waliyapeleka kwa waziri wa sanaa, utamaduni na michezo,
Yeah. Ndio.
Dr. Profesa Palamagamba Kabudi.
Palamagamba Kabudi.
Yale yale wanaenda, yani hawajabadili kitu. Ina maana alivyofikishwa mwanzo, serikali ilipowaita pamoja, inawezekana serikali ilitoa fursa kwa bodi ya ligi na TFF ya kwenda kulishughulikia hili jambo. Yaani serikali ilitaka kujua nini kwanza, shida nini. Alafu ilivyojua shida nini, haya, nendeni mlishughulikie hili.
Okay.
Kwa hiyo nilitegemea lolote litakalofuata liwe ni matokeo ya baada kushughulikia.
Yeah.
Sawa sawa.
Yes.
Lakini tumeenda tena unaiita Young Africans eti wawasilishe. Wawasilishe nini? Walishawasilisha kwa barua kwenu.
Yeah.
Walishawasilisha kupeleka CAS. CAS walivyoijibu barua ya Yanga, taarifa ya Yanga, wakawapitishia na nyie TFF na bodi yenu, kwa sababu Yanga inatokea chini yenu.
Yeah. Yes.
Ina maana mnajua mbivu na mbichi, Yanga anataka nini, na mnajua Young Africans hayuko tayari kubadili msimamo wake kwa namna yote, kwa sababu anaona alidhulumiwa haki ambayo anastahili. Kwenye matakwa ambayo CEO wa bodi ya ligi ameyaainisha, kwa sababu Yanga wamesema tumepeleka matakwa yetu, kwa sababu leo wametuita tupeleke matakwa, tunapeleka, yani wanayo tayari, lakini as long as wametaka tena matakwa, si tunawapa, si ndio?
Yeah. Yes.
CEO amekuja kuyataja matakwa yenyewe husika ambayo ni kuvunjwa kwa kamati ya uendeshaji wa bodi ya ligi kuu, kuvunjwa kwa kamati ya uendeshaji.
Ndio. Ndio.
Yaani hiyo ni kamati ambayo inaiendesha bodi kwa msimu mzima.
Yeah.
Umenisoma?
Yes.
Ina maana Young Africans wamesimamia pale pale waliposema kwamba hawana imani tena na bodi ya ligi na kamati yake ambayo inaendesha Yes.
Inaendesha mashindano. Sawa.
Kamati ya mashindano.
Yes.
Takwa la pili ni kujiuzulu kwa CEO. Yaani CEO aliyekuwa anazungumza anasoma pale miongoni mwa matakwa ya nini ni pamoja na yeye kujiuzulu.
Yeah. Nina yeye kung'atuka, yes.
Jambo ambalo pata picha Young Africans wanaliwasilisha kwako CEO unalipokea, wanakwambia sisi hatukutaki wewe hapa.
Bwana Almas Kasongo.
Yanga ni majeuri sana na hawajaanza leo. Wanakwambia sisi hatukutaki wewe hapo ulipokaa, hamna kitu hapo.
Okay.
Takwa lingine ni kwamba kujiuzulu kwa katibu wa shirikisho la soka. Hapa ameenda kwa Kidao.
Yeah.
Bila shaka.
Yes.
Za ndani inasemekana ni moja kati ya watu ambao walishiriki kinaga ubaga kuhakikisha kwamba mechi haichezwi. Kwamba mechi kuahirishwa, alikuwa mmoja kati ya watu ambao walisema fresh fresh.
Haichezwi, yes.
Kumbuka Wallace Karia hakuwepo nchini.
Yeah.
Yeah. Ina maana kama alikuwa anapokea maelekezo, lakini ameshiriki. Kwa hiyo Young Africans ana ule mtandao ambao ulihusika kwenye kutoa hayo maamuzi. Takwa la nne ni bodi kuwa huru. Alisema na nimerudia hapa kwamba Yanga hawana imani na bodi. Hawajasema bodi ijiuzulu.
Yes.
Kwa sababu bodi ni organ ambayo ndani yake ina kamati inayoendesha ligi.
Yeah.
Umesoma?
Ndio.
Bodi ni organ iliyoundwa na TFF.
Okay.
Ili iende sasa, na bodi yenyewe ikajitengenezea kamati, kwa sababu bodi ndani si ina vitu vingi na yenyewe.
Yeah.
Si ndio?
Very sure.
TFF yeye anaangalia bodi, mimi nataka ligi yangu hii niendeshe. Bodi anaangalia mimi hapa mtaji wangu ni hizi timu.
Yes.
Kwa hiyo ana kamati ya kusimamia na kuendesha ligi, ana kamati zingine za mambo mengine ya masoko, sijui, kwa sababu bodi na yenyewe inavuna kutoka kwa timu hizi, inavuna kibiashara, wadhamini, sijui unajua wadhamini ambao tunawaona wanadhamini ligi, ile ni kazi ya bodi ile, sio TFF.
Yeah.
TFF hahusiki. Yaani bodi bidhaa yake ni ligi.
Yes.
Anaenda kuiuza kwa wadhamini. Bwana, mimi nina ligi hapa, mkiweka hela, hela yenu inaenda sehemu salama. Sawa sawa. Kwa hiyo alichokitaka yeye ni bodi iwe huru, sio kuvunjwa.
Yeah.
Si ndio? Ila ndani ya hiyo bodi ndo kuna watu inabidi wa step down, ambao mmoja wao ni anaiendesha bodi kule juu ambaye ni Almas Kasongo.
Wang'atuke. Yes. Bodi. CEO. Yes.
Sasa haya wanayajua, haya sio ya leo, wanayajua muda mrefu. Sio anakuja kutuambia mchezo uko pale pale. Leo hii tunaongea tarehe 9.
Yeah.
Kuna tarehe 10, 11, 12.
Yes.
Yanga yani kwa hizi siku anaweza sikiburi Yanga. Yanga wamechezesha mchezaji haja train na timu. Amekuja tu na Alfad pale kutoka airport moja kwa moja kavaa jezi.
Yeah.
Yanga viburi.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Wanaweza, kwa sababu wao kucheza na Simba, Young Africans kama ugundua kwa miaka hivi karibuni hawaendi kwa kiogopa Simba. Wanaenda kuionyesha ubabe. Yaani Yanga tayari wanajua sisi Simba hata tuamshwe sasa hivi tunawabomoa.
Okay.
Yaani hata watuamshe sasa hivi sisi tunaenda wana ile tayari wanatembea mabega yapo juu, kwa sababu kuanzia Simba inavyocheza na hata ushindani ambao imeuonyesha mbele ya Yanga haitoshi kuwafanya Yanga waogope kucheza na Simba.
Tunawapiga vizuri. Yeah, kuna mentality ambayo wamejitengenezea. Yes. Yeah. Sawa.
Si ndio?
Yes.
Kwa hiyo CEO ang'atuke kwenye hiyo nafasi. Nini kinafuata? Bodi inaendeshwa bila CEO.
Hapana.
Yanga wametumia akili kubwa sana hapa. Angalia matakwa yao yanaingiliana. Ukimtoa CEO, Mzee Mguto naye ambaye mwenyekiti sijui nini, wamemjibu wazi mbele ya kikao kwamba we una hiyo hadhi ya kutusikiliza sisi. Wewe mwenyekiti wa timu gani? Yaani unakuja kutusikiliza sisi kwenye kikao wewe kama nani? Si ndio? Ina maana mzee Mguto hana nafasi, alafu CEO atoke na Ukiangalia kuna katibu, huyo katibu ni kutoka TFF sio bodi.
Yes.
Ina maana wanagusa organ ya juu ya TFF na bodi ya ligi. Alafu kinachofuata ni nini? Ligi itakuwa unaendeshaje, yani bodi inaendeshaje ligi? Ndio maana CEO amezungumza kwamba mechi iko pale pale, si ndio?
Okay.
Lakini kuna matakwa ambayo yatatimizwa kwa wakati huu na kuna matakwa ambayo hayawezi kutimizwa kwa mara moja, si ndio? Yapi ambayo yanaweza kutimia kwa wakati huu? Katika matakwa ambayo yameainishwa, bodi ya ligi kuwa huru.
Yes.
Uhuru unaanzia wapi? Bodi ya ligi kuwa huru sio jambo la kulala kuamka ishakuwa huru,
Yes. Na mimi hapo ndipo ambapo nilitaka pia kuuliza kwa sababu kuna mambo mengine ni mchakato.
si ndio?
Yes.
Ni mchakato wa muda mrefu, na ndivyo ambavyo CEO kutoka kujiuzuru pale ni jambo ambalo CEO mwenyewe anaweza aka step down kwa kutoa tamko tu, si ndio?
Yeah. Yes.
Lakini itabidi ifanyike reformation ya mara moja ambayo inaweza ikaigharimu bodi, si ndio? Aidha atapatikana mtu kukaa kwa muda kwenye nafasi akakaimu pale au whatever atakavyofanya. Lakini je, CEO ataenda kung'atuka kabla ya dabi?
Okay.
Si haya matakwa si ili dabi ichezwe?
Yes.
Yaani Yanga kama umegundua hiyo tarehe 15 wao hawajaigomea hiyo mechi, kwamba sisi hiyo mechi hata kama mtasema tarehe 14 kila kitu hapa mmekiweka sawa, si 15 tutacheza mechi, kwa sababu Yanga wana train sasa hivi, lakini watakwambia sisi hatutrain kwa ajili ya hiyo mechi.
Yeah.
Wamesema wana train kwa ajili ya mechi ya Prison, si ndio? Ila mkiwatekelezea hayo, ina maana sasa hivi tu Yanga anavaa jezi, tuingie uwanjani, kwa sababu iko kiburi ambacho wanacho. Kwa hiyo ina maana bodi ya ligi kuwa huru, bodi inaendeshwa na watu zaidi ya mmoja ambaye sio CEO peke yake. Ina maana ili iwe huru itabidi watu wengi wafumuke ndani, na kuna watu itabidi wafumuke kutoka TFF kwenda kwenye bodi.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu Young Africans wanajua na wanaamini kwamba bodi inapokea oda kutoka TFF, jambo ambalo limeenda kumgusa huyo Kidao, si ndio?
Yes.
Yaani bodi isingeamua tu yenyewe kama hakuna amri kutoka juu. Juu katoa nani amri?
Juu, yes.
TFF, ambapo ndani yake ndo kuna wamemgusa Kidao.
Katibu wa shirikisho la mpira wa miguu, yes.
Umenisoma eh? Hawajamgusa rais kwa sababu gani? Rais uchaguzi unakaribia. Rais kutoka kwake pale FIFA watakuja sasa hivi. Ehe. Kwa sababu unajua rais yuko very connected na CAF kwenda FIFA.
Yeah.
Wale ambao wapo CAF tayari kula kina Motsepe washaweka kula zao za uhakika huku kwa kina Karia, si watu wao, si ndio?
Yes. Ndio.
Mnamtoaje mtu wetu sisi? Yaani Motsepe anakubali vipi kula yake mnapunguza kula kwenye, umenisoma eh? Kwa hiyo Young Africans wameenda kugusa nafasi ambayo katibu si wakati wowote tu ule, yani rais si yupo, organ itaendelea, lakini kwenye bodi wanaenda kugusa CEO pale juu.
Yeah.
Wewe umeshiriki, itabidi utuachie nafasi.
Ndio.
Mengine ni kuvunjwa kwa kamati ya uendeshaji. Kamati hii kuvunjwa, labda tutegemee iletwe kamati ya mpito.
Na kuna kipindi hapa kati wiki moja hivi nyuma ilitrend kamati ya mpito. Nafikiri pia ilikanushwa.
Labda iletwe kamati ya mpito iende kumalizia hizi mechi mbili tatu zilizosalia. Lakini naona haya yote yanaweza kutekelezeka msimu ukitamatika, jambo ambalo Young Africans wameweka mtego wao hapo. Wanajua ni ngumu kutekeleza haya mambo, na ndio matakwa aliyoyaweka.
Okay.
Unajua kuna wanasheria pale, kuna nini, wamekaa wameshauriana, hawa tuwaambie hivi hivi hivi, tukisema hivi tukisema hivi itakuwa hivi, washapiga mahesabu. Kamati naona haya yote yanawezekana kwa urahisi endapo ligi itatamatika.
Okay.
Hakuna uendeshaji wote unaendelea, ina maana viongozi wanaweza kila mmoja, hata CEO anaweza akasema bwana, mimi muda wangu ambao nimetumikia imetosha. Atasema tu kwamba ili sio shinikizo kutoka kokote.
Yeah.
Sasa Young Africans wanachotaka wao sio mtu ashinde, ila Yanga ishinde.
Okay.
Kwa hiyo wanashinikiza itokee sasa hivi ili ionekane Yanga wameshinikiza mtu kutoka, wameshinda wao kwenye maamuzi.
Wameshinda. Yeah. Sawa.
Yes.
Kujiuzuru tumeshaangalia kwa CEO, kwa huyo Kidao, bodi kuwa huru, kuvunjwa kwa kamati, yote naona ni matakwa ambayo ni Yanga ameweka mtego tu.
Okay.
Mtego ambao sasa hivi vichwa vinawauma viongozi wa bodi ya ligi kwa sababu wanaona Yanga ameenda kutukomoa. Na ina vichwa vinazidi kuwauma kwa sababu ilibidi waje na majibu, wao wameenda tena kuwaita Yanga mezani. Yanga lazima aje kukukomoa.
Okay.
Si ndio? We kwa nini usije na majibu? Ushachakata uko ndani unayajua ya siku nyingi. Lete majibu watu waondoke. Si ndio?
Yeah.
Tukishaoga tunaenda mjini. Sasa wewe unawaita tena mezani. Na wakiwaita tena mezani, Young Africans watakuja na matakwa haya manne na wanaweza kaongeza.
Okay. Mimi nauliza kitu kimoja na nataka nifahamu pia kwa sasa hivi tulikofikia kwenye mpira wetu, hasa kwenye sakata la dabi ya Kariakoo ambapo tarehe 15 ndio siku ambayo inatakiwa ichezwe hiyo dabi. Bodi ya ligi ilikuja na kauli nyingi sana za kishujaa kupitia baadhi ya viongozi wake akiwemo pia mwenyekiti wa bodi hiyo Steven Mguto, lakini pia Karim Mwimanda kama afisa habari wa klabu wa bodi ya ligi. Unafikiri sasa baada ya wao kukutana na Young Africans, Young Africans kuweka wazi msimamo wake, wataendelea pia kupromoti mechi ya tarehe 15 kwa maana kwamba itapigwa na hata Azam mwenye yake matangazo ataendelea pia kupromoti ili watu waendelee kununua vingamuzi na kwenda kushiriki huo mchezo ambao kimantiki ukisikiliza wenyeji wa mchezo ni kana kwamba wameukana mchezo husika.
Yes, hii ni topic nyingine sasa. Bodi ya ligi mpaka sasa hivi tayari wameanza promotion upya tena kwa tamko la CEO kwamba dabi iko Hiyo ni promotion.
pale pale. Okay.
Maana yake unawaambia watu waendelee kununua
tiketi,
unawaambia Azam waendelee Wao wanataka kuiweka Yanga kwenye mtego kwamba mmeingiza hii hasara sasa hivi mmeleta nyie Yanga.
kufanya matangazo.
Kama umeangalia kuna iko kitu.
Okay.
Kwamba sisi tulishawasikiliza lakini Yanga ameambia sisi tunawatakia kila laheri kwenye kutekelezwa matakwa ambayo tumewawasilishia. Si mmeyataka? Sisi tumewatakia kila laheri. Mkitekeleza sisi mnatuona uwanjani.
Yeah.
Msipotekeleza Yanga amekaa hapo. Atoki hapo. Lakini bodi na yeye amemwekea Yanga kwamba hii hasara sasa hivi Yanga ndo naenda kutuingiza hasara.
Okay.
Na hii vita Simba ataiingilia. Sasa hivi tunamuona amekaa kimya kwa sababu anaona ikiingia hasara kama ambavyo wametega wao, Simba na yeye ataanza.
Yeah.
Tunasikitika kuona hivi na hivi, kuona vile na vile, tumefika uwanjani lakini mpinzani hajaonekana hivi na hivi, hii ni hasara, tunakemea vitendo vya, ndio ambacho kinaenda kufuata.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa
Ambapo pia Young Africans walishai kufanya tarehe 8.
yes. Sasa Young Africans wao waliona wako kwenye haki kwa sababu gani?
Okay.
Mchezo kutakiwa kuahirishwa vile, si ndio?
Yeah.
Mpaka leo bado wanasimamia pale pale kwamba mchezo unasimamia, yani unasitishwa vipi mchezo kirahisi hivi? Hakuna mambo yoyote ya uvunjifu wa mchezo yaliyotokea, si ndio?
Yeah.
Hata hilo lililotokea adhabu yake sio kuahirisha mchezo.
Yes.
Kwa hiyo mchezo unasimamishwa vipi? Yani unaahirishwa vipi? Kwa hiyo Young Africans atasimamia hapo, bodi atasimamia hapo.
Sawa.
Lakini kwa ninavyowajua mashabiki wa mpira wa miguu nchini Tanzania ni wazito sana kununua tiketi, huwa wananunua siku za mwishoni zile, si ndio?
Yes. Yeah. Ni kweli.
Mpaka leo hujaona takwimu za ununuzi wa tiketi. Kwa nini? Haitakiwa toe takwimu nani?
Young.
Yanga. Yanga ambaye hachangishi hiyo, yani atambue mchezo, afanye promotion yoyote kuelekea huo mchezo, si ndio?
Yes.
Yanga ambayo yani hawana hata habari wala hawajiandai kwa ajili ya huo mchezo. Bodi ya ligi wametoa hizo takwimu, kuna watu wanunue tiketi, si ndio?
Hapana. Okay, yes.
Tiketi hazinunuliki. Kwa nini? Kwa sababu mashabiki mpaka sasa hivi wanaamini Yanga ana nguvu zaidi kuliko bodi, kwamba Yanga amesimamia upande ambao unaweza unakaribia kushinda kuliko upande ambao amesimamia bodi.
Yeah.
Kwa sababu gani? Bodi sio itakayoenda kucheza. Kwa hiyo kama timu itakayoenda kuingia uwanjani haiko tayari, unasukuma vipi mchezo? Yaani shabiki unanunuaje tiketi wakati timu ambayo itaenda kucheza uwanjani haipo na haitambui mchezo?
Haiko tayari.
Bana, tumalizie kwa kutazama labda unavyofikiri na kutazama kwa jinsi ambavyo hili sakata limekaa. Ikitokea labda miongoni mwa hayo ambayo Yanga wameyapendekeza mapendekezo manne yakatimia hata mawili, Yanga watakwenda kucheza, mtazamo wako kwa namna ambavyo hili swala lilivyokaa kwa sasa?
Hapo itabidi mazungumzo yafanyike tena. Watu wakae tena chini kwamba bwana, sisi haya hapa tumeweza kuyatekeleza,
Okay. Ndio.
haya mengine tunaomba ligi ikitamatika
Yatekelezwe.
kikao.
Yes.
Na Yanga ninavyomjua anataka makubaliano.
Okay.
Ana makubaliano atakuwaje? Kwamba kama tunakubaliana hivyo, ligi ikiisha yatekelezeke.
Okay.
Yasipotekelezeka, ligi inaweza ikaenda kuanza Yanga bila kucheza mechi.
No.
Yanga si viburi, atakuja na hoja ile ile kwamba ndo kama yalotokea kwa Ahly na Zamalek.
Yeah. Ndio.
Ahly ya kunini? Kwa sababu gani? Tulikubaliana, yani huwa wanaingia makubaliano Ahly, Zamalek na bodi inayoendesha ligi ya Misri kwamba kila msimu wanaenda kuangalia dabi zao zitakuwa tarehe gani, na hizo dabi walishakubaliana kwamba bodi inatakiwa ilete marefa kutoka nje.
Yes. Kutoka nje, yes.
Hela za kuwaleta hao marefa kutoka nje wanachanga Zamalek na Ahly, si ndio?
Na Ahali, yeah. Ndio.
Bodi ishasema kama mnataka hivyo sawa, ila mtagharamikia nini nyie, sio sisi, kwa sababu sisi tuna marefa wetu wa ndani ya nchi wanaoenda.
Sawa.
Kwa hiyo ina maana Young Africans naye ataenda kupita pale pale kwamba bwana, tumekubaliana kabla msimu haujaanza kwamba hivi na hivi na hivi, tunaona mpaka sasa hamna kinachoendelea, sisi hatuingizi timu uwanjani.
Okay. Uwanjani.
Rahisi. Yanga wanaweza kuendelea kulipa wachezaji mishahara na wachezaji wanafanya mazoezi tu. Inaweza hivyo. Al Hilal ya Sudani, Sheikh Al Hilal ya Omdurman imekaa karibia msimu haichezi kokote, Ibenge anaingiza timu mazoezini, wachezaji wanarudi kulala, wanalipwa.
Yeah.
Wewe usikie wachezaji wa Al Hilal wanadai mishahara.
Ni ngumu kusikia.
Sasa vitu kama hivi mtu kama GSM havimpasui kichwa kwa sababu gani? Wenzetu huwa wanakuwa na bajeti kabisa kwamba mwezi huu ni milioni 500 kila kitu, yani hapo mtu ashali, yani timu nzima ishalipwa, wamelipana. Kwa hiyo anatoa zake tu bajeti, kaeni hapo.
Bana, mimi nikushukuru sana Diego.
Sahihi kabisa.
Asante.
Shukrani sana.
Asante sana. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it,